Na Yesu apewe sifa. Wapendwa watoto wa Mungu, ninawasalimu kabisa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu katika kipindi kizuri cha maombi wakati huu wa leo na majira haya. Nikwambie tu ya kwamba hakuna jambo gumu ambalo linamshinda Mungu, maana yote yanawezekana kabisa. Hakuna jambo gumu kabisa kabisa. Yale yaliyoshindikana kwa mwanadamu yameshindikana kwa mwanadamu tu, lakini kwa Mungu yanawezekana. Yamkini unapitia changamoto, wala usikate tamaa kabisa, yuko Mungu anaweza yote. Yamkini unapitia mateso ya magonjwa, Bwana wa majeshi, Bwana Yesu Kristo anakwenda kukuponya pale ulipo kupitia maombi haya yafuatayo. Na nina imani tu zile changamoto zote ukiwa na imani zinakwenda kuondoka kabisa kupitia maombi haya. Basi tega sikio maombi haya, hebu tamka maneno yafuatayo. Sema: Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, ninahitaji msaada wako, ninahitaji Bwana unikomboe kutoka katika kifungo hiki cha giza kuanzia sasa, katika mamlaka yako iliyokuu Yesu Kristo. Onekana juu ya maisha yangu, onekana juu ya familia yangu. Nami ninajitenga na kila aina mizimu yote ya ukoo iliyokamata familia na ukoo kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Niko huru sasa. Amen. Endelea kuweka mkono wako kwenye kifua chako. Mtakatifu Baba uketie mahali pa sifa, twasema asante kwa neema yako pekee. Mtazame ndugu huyu amevunjika moyo, amekata tamaa. Tazama yapo majaribu mazito ambayo anapitia. Nami Bwana ninakuita, njoo Yesu Kristo ukapate kuondoa yale majaribu mazito kuanzia sasa. Hali yoyote ambayo ya giza ya kukata tamaa na iamuru sasa iachie upesi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Roho ya kukata tamaa, roho ya kushindwa haina nafasi kamwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunabomoa kazi zote za giza, hazina nafasi kuanzia sasa. Yamkini anapitia changamoto, ndoto mbaya zimekuwa zikimwandama kila kukicha, kila siku. Leo tunaamuru kila kifungo hicho cha ndoto mbaya zilizokamata maisha yako, na ziamuru ziondoke kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatengua kila aina ndoto mbaya zisiwepo juu yako kuanzia sasa, katika jina la Yesu Kristo. Tunabomoa kazi zote za giza, hazina nafasi kuanzia sasa. Ndoto za kukimbizwa na majoka leo tunazisambaratisha kwa jina la Yesu Kristo. Tunatuma moto wa Yesu Kristo usiozimika. Nguvu za kichawi zinazotumika usiku wa manane tunazisambaratisha kwa mamlaka iliyo kuu ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Unateseka na magonjwa, weka mkono wako eneo hilo linakutesa. Naamuru kila magonjwa yasiyosikia dawa ninayasambaratisha sasa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Yaachie maisha yako, yaachie viungo hiko, yaachie kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Toka magonjwa, achilie upesi kuanzia sasa katika damu ya thamani ya Yesu Kristo. Ninakuchovya wa damu ya Yesu Kristo. Anza kupokea uponyaji kuanzia sasa. Wewe ni binti ambaye unahitaji kuolewa, ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ukampate aliye sahihi atokaye kwa Bwana, mume aliye sahihi katika jina la Yesu Kristo. Hali kadhalika we kijana ukampate mke mwema katika jina la Yesu Kristo. Kila kilichozuia baraka yako leo kikapate kuondoka kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Nami ninatamka ushindi, uzima juu ya maisha yako, familia yako kuanzia sasa. Ninakuinua kiuchumi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Yesu Kristo kwa maana umetenda. Sifa na utukufu na kurudisha wewe. Amen.